Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita naye atupe na saa zake, najua na ratiba nyingine. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Naomba tusimame wote juu, tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, karibu. Karibu Mheshimiwa.
Tukae. Asante, na naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Zanzibar, Rais wa Chama cha Mpira, nitambue pia uwepo wa Kamishna wa Michezo pamoja na mkurugenzi wa masoko wa Star Times. Pia nitambue uwepo wa wanamichezo wetu na mtendaji kutoka ZIPA pamoja na washiriki wote mliokuja hapa, viongozi wa vilabu vya timu mbalimbali pamoja na makada au wapenzi wa michezo hususan mpira wa miguu, na ndugu zangu sana waandishi wa habari, naomba kuizingatia itifaki. Asalamu alaykum. Naungana na wengine kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumefika hapa kwenye kikao chetu hichi, au niseme sijui niite semina, kongamano, majadiliano, mdahalo, majadiliano ya kujadili ni kwa jinsi gani tunaweza kuita wawekezaji waje wawekeze kwenye swala zima la mpira wa miguu. Kamishna wangu amejaribu kuzungumza baadhi ya vitu na zaidi alijikita kwenye mikakati ya wizara, kwa sababu mwisho wa siku haya tunayoyafanya tunasimamia moja kwa moja sera yetu ya michezo, lakini pia tunasimamia sheria ile ya kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar. Kwa hiyo yote ambayo tutakuwa tunayafanya, tutakayokuwa tunashiriki, basi lengo ni kusimamia yale ambayo serikali imetuagiza tuyasimamie, ambayo msimamizi wake mkuu au mwongozaji wake mkuu ni ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, ambako bila kusahau tasnia hii ya michezo imeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Na miongoni mwa mambo ambayo tumetakiwa kuyahakikisha tunayafanya ndani ya miaka mitano hii ni kuhakikisha tunatengeneza miundombinu bora kabisa ya michezo, lakini vile vile kuhakikisha Zanzibar inatengeneza mfumo wa kuwa na mashindano ya kitaifa na kimataifa. Na niseme tu haya ni mambo ambayo hata huko tulikotoka, kwa maana kabla ya sisi viongozi kuingia, viongozi ambao wamepita walikuwa wanayafanya. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa lengo la kuyaendeleza hayo maelekezo na maagizo ambayo yanatoka katika serikali yetu na chama chetu. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, kwanza nataka muelewe kwamba wizara hii pamoja na mambo yote ambayo mmeyazungumza haiendi kabisa kinyume na yale ambayo nyinyi mnayasema au yale ambayo nyinyi mnayataka. Kadri uwezo utakavyoruhusu katika wizara yetu, basi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya nchi yetu ya Zanzibar na tunawaridhisha au kuwafurahisha wananchi wote, au niseme wanamichezo wote. Niseme tu sijajua moja kwa moja ni nani haswa ameandaa mdahalo huu, lakini nadhani ni TV3 wenyewe wameandaa kila kitu. Sasa utaratibu wa nani aalikwe, nani asialikwe sijajua. Kama ni TV3 wameinvite wadau, kama ni ZFF walitakiwa kuinvite wadau. Lakini kitu cha kwanza nilichojifunza kwamba hatuwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote bila ya kukaa na wale walengwa au wahusika. Kwa hivyo nitoe changamoto, inapokuja hapa mshiriki anasema sijaalikwa, lakini kwa mapenzi yangu ya michezo nimekuja, manake hiyo changamoto tuichukue na tukaifanyie kazi. Hata sisi serikali pale ambapo tunaona kabisa tumekosea, basi lazima tunakuwa mstari wa mbele kujikosoa na kuona tunaparekebisha ili tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo whatever, sijajua kama ni TV3 au ZFF, na iacha kwenu hiyo changamoto kuona kwamba wale wahusika Ambao walitakiwa kuwa hapa, basi tulikuwa tuwatolee taarifa mapema ili na wao wajione moja kwa moja kwamba ni sehemu ya mdahalo huu. Ndugu zangu wana michezo wenzangu, niseme tu mumezungumza vitu vingi na vya msingi. Mwanzo nilikuwa nataka nije mimi ndo nitoe neno nikufungulieni na niondoke, lakini nature ya discussion nilivyoiona nikanamnongoneza Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kweli ana kikao muhimu sana, kila akitaka kuondoka namwambia bakia, bakia, bakia. Kuna wakati lazima serikali tutenge muda ya kuwasikiliza wananchi wenzetu wanasema nini, kwa sababu mwisho wa siku wao wako moja kwa moja kwenye jamii, wanayasikia mengi, wanayapata mengi, na maono kabisa ya serikali wanakuwa nayo wao zaidi kuliko ni sisi ambao tuko juu. Kwa hivyo ndio maana tukaona tubaki mpaka mwisho tusikie angalau kwa kifupi nini kinazungumzwa. Mada kuu ni kuona namna gani investment ya mpira inaweza ikafanyika. Wapo watu hapa wamezungumza kwamba historia ya mpira huu, wazee wangu hapo wamezungumza, vijana wenzangu ambao wanajua mpira toka ulikwanza pia wamezungumza kwamba mpira haswa zamani hapo katikati ulichanganya vizuri, ulienda vizuri kwa sababu ulikuwa una ufadhili. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba wafadhili wengi wameacha, wameendelea na mambo mengine, wameacha mpira. Mimi ninachotaka kukizungumza au swali ambalo linarudi kwenu kwenye mdahalo mwingine, kwa sababu nitawaomba TV3 tutengeneze mwingine ambao sasa huo mimi najikomiti kama wizara kuwaita wale waliokuwa wafadhili na wenye nia ya kufadhili waje wasikie. Lakini swali hili naliacha kwenu nyinyi washiriki. Mpira ulikuwa na wafadhili, wafadhili wameondoka, mpira umekufa. Je, ni serikali ndio iliondosha wafadhili kwenye vile vilabu? Je, ni mawaziri, ni makatibu wakuu ndio waliondosha wafadhili kwenye vile vilabu? Manake hilo ni swali. Take home assignment. Tulianza na, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya unakifanya step by step. Hatuwezi kusema tutafute udhamini wa ligi zote, Central League, sijui Premier League na vitu vingine. Tunaenda step by step. Na inategemea unapofanya mazungumzo na yule ambaye anataka kukufadhili au kukudhamini. Nazungumza zaidi udhamini, anataka kudhamini kwenye kitu gani? Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anapodhamini kitu anaangalia pia ile return yake, atarejesha kitu gani. Otherwise manake huo ndo tutauita ufadhili, maana anatoa msaada anaisha. Kwa hivyo kwenye mazungumzo niseme pengine tumefanikiwa kwa sasa hivi PBZ kuichukua Premier League. Manake pengine tunakaa sasa hivi tunaona okay, Central League wana uhitaji mkubwa, nao ni tunaenda kwa nani? Tunafanya nini? Lakini niseme kwenye huo udhamini ambao tunauzungumza tuko nao sasa hivi wa PBZ, kuna vilabu vimeingiziwa fedha. Unapoingiziwa fedha unaenda kufanya matumizi. Unapoenda kufanya matumizi unatakiwa urejeshe return, receipt zile za nani umemlipa, umefanya nini. Nataka nikwambieni kuna vilabu aibu mpaka leo hajaleta. Sasa nini maana yake? Are we serious kwamba tunataka kweli sisi kudhaminiwa? Narudia changamoto hii na kurudishieni nyinyi. Mpo hapa, mumejilabu, mmejinasibu, na nawapongeza kwamba mnapenda mpira. Kwamba kilabu hichi kimepewa pesa, let's say umepewa shilingi 100,000. Bwana, hii kafanye matumizi kwa mujibu wa utaratibu, utuletee risiti. Manake umenunua maji, una risiti yako. Umemlipa nani yule mkufunzi sijui nini, umemsainisha, una kila kitu chako. Jamani, wizarani hivyo vitu havifiki. Tunategemea nini? Tunategemea make PBZ yeye serikali. Mwisho wa siku hata kama anaona kuna watu wanamharibu haribu, anakaa kwa sababu yeye ni serikali. What about personal au private investor? Amekuja mtu na pesa zake, ana hiari yake kudhamini kutokudhamini. Leo tunamfanyia vitu kama hivyo, kweli tunataka mpira uende? Hii ni changamoto moja tu naitoa. Manake unaambiwa unapodai wajibu wako, I mean, unapodai haki yako, na wewe usisahau nini? Wajibu wako. Kwamba wewe unatakiwa ufanye nini ili na wewe ufanyiwe kitu gani. Kwa hivyo kwa kifupi kabisa, pamoja na michango yenu mizuri na ya dhahabu mlioitoa, lakini nataka nikwambieni Kwa mujibu wa uono wangu wa haraka haraka kwa kipindi cha miaka miwili na nusu nilichoingia, nimeona kabisa kwa mikono yetu miwili kuna mambo tumejiharibia wenyewe, tuyachukue tukayafanyie kazi. Lakini nirudi kwa ZFF, tunaye rais wetu hapa, ana uongozi wake. Nikuombe sana ndugu yangu, michango ya wadau umeisikia. Wakati mwingine sisi Zanzibar utamaduni wetu hatujazoea kwenda direct kwamba labda rais huwezi, unachafua, anakupa mtu vitu indirect, vichukue. Na tuache utamaduni wa kumchukia anayesema ukweli. Anayesema ukweli ndio umpende, manake yeye anakufanya wewe ujijue kwamba kumbe mimi kuna eneo la kulia nimefanya vizuri, lakini nina eneo la kushoto nimefanya vibaya. Kwa hiyo niseme sisi wizara yote ambayo yatakuwa yako kwenye dhamana yetu mlioyazungumza tunayachukua. Lakini ya ZFF rais upo umekuja, yachukue kayafanyie kazi. Wapo watu ambao hawapo kwenye kamati zako na vitu vingine wa nje, lakini moja kwa moja unajua fulani ana mambo mengi, anakaa nao, zungumza nao. Naamini unafanya hivyo, nikutaka uendeleze kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba nikisema nianze kuchambua pointi ya mtu mmoja mmoja tutakuwa hatumalizi sasa hivi. Kama nilivyoahidi, lazima tu waombe sana TV3 kupitia kingamuzi cha Star Times tuwe na schedule ambayo itakuwa inakutanisha wadau mara kwa mara, na naamini inakwenda kuimprove mpira, kwa sababu hata hao wadhamini wakianza kuona hivi wanaweza kuanza kusema sasa hebu turudi tukaeni pamoja. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambazo zimepelekea hao wawekezaji wanasema au hao wadhamini wanasema sisi ili twende vizuri fedha ingie wizara, manake ni hii, kuna changamoto kwenye mavilabu huko na kwenye nini. Swala la miundombinu kama nilivyosema kwenye sera yetu, kwenye katiba yetu, sheria ya Baraza la Taifa, lakini kwenye ilani yetu kwamba imetulazimisha tuweke miundombinu. Kwa hiyo kadri ya upatikanaji wa fedha unavyoruhusu, basi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kupitia wizara yake hii anatuelekeza na tunafanya. Sote tunajua tulikuwa na changamoto ya COVID-19. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa imerudisha nyuma mambo mengi au miradi mingi ambayo ilikusudiwa ikamilike pengine ndani ya miaka miwili iliyopita, lakini so far so good. Tunaenda vizuri kama walivyokwisha kusema wenzangu, wamezungumzia viwanja vya juzi tuliweka jiwe la msingi Matumbaku, lakini niseme sio Matumbaku peke yake. Uwanja wa Gombani Pemba ni uwanja uliokuwa wa zamani sana, unahitaji kuboreshwa uwe katika viwango vile mnaita wenyewe FIFA standard. Kila ambacho kinatakiwa kiwepo kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hivyo tumeufanyia renovation na watu wapo kazini. Mheshimiwa Rais ameingiza takribani bilioni 2.8, bilioni 2 na milioni 800 imewekwa pale Gombani. Sasa hivi watu wapo kazini wanakarabati uwanja. Na tukimaliza hapo, tukiona unachezeka vizuri, umeshakubalika vizuri, manake pamoja na mambo yatakuwa changamoto ya usafiri, lakini tutakuwa tayari sisi tugharamike kuwatoa watu kwenda kutumia uwanja uliokuwa bora, huku sasa tunaufumua uwanja wa Amani. Na kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipokuwa anaweka jiwe la msingi Matumbaku, alisema ndani ya mwaka huu wa fedha analeta pesa mahususi kwa michezo tu. Tumpate nani tena? Tunataka nini tena? Kwa hivyo amesema, na juzi alikuwa wakati wa sherehe pale alikuwa ananinongoneza, anasema huu uwanja kabla ya sherehe za Mapinduzi zinazokuja lazima tuweke sawa, tu renovate. Nikamshauri pale mheshimiwa, nikamwambia huu uwanja best practice niliona Rwanda wakati tunakwenda, alizungumza Mheshimiwa Hassan miaka hiyo, tunakwenda Rwanda kucheza pale, kulikuwa na uwanja kama ule, wametoa na viwanja vya michezo mingine mingine. Nimekwenda juzi kama miezi minne iliyopita, uwanja ule unavunjwa umefanywa ghorofa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, na huu wa Amani unawezekana, lazima tufanye ghorofa maana huu uko mjini. Kwa hiyo hilo limekubalika na serikali itafanya kila aina ya jitihada kuona kwamba ule uwanja tunaubadilisha na inawezekana. Changamoto tulionayo Wazanzibari wakija wakianza kusikia uwanja ule unageuzwa unakuwa ghorofa unakuwa toka lini? Lakini tushayazoea. Mambo ya mabati yalizungumzwa, yakazungumzwa, yakazungumzwa, lakini vilivyomo ndani ya mabati sasa hivi tumeanza kuviona. Kwa hivyo watu watulie, sindano ziwaingie ili mambo yanayofanyika na serikali hii yaonekane.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nikwambieni, mie mwenyewe kila nikikaa nawaza jinsi gani tutaboresha michezo, jinsi gani tutaboresha michezo. Nikuombeni sana, timizeni wajibu wenu mupate haki zenu. Timizeni wajibu wenu mupate haki zenu. Serikali itekeleze ya kwake iliyojipangia kwa kupokea pia maoni na ushauri wenu kama hivi, lakini na nyinyi pale mnapoambiwa basi hili hili liwe, na wewe fanya play role yako hii na hii, fanyeni. Kwa pamoja tutaweza, kwa pamoja tutafika mbali. Ilizungumzwa hapa ishu ya wachezaji kulipwa, tuondokane na kwenye posho, twende kwenye mishahara. Manake hayo unazungumzia mageuzi kama wenzetu Tanzania bara wanavyofanya. Niseme hivi, pale ambapo tutafanikiwa sasa kupata wale wadhamini wa uhakika, ambapo kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo kwamba tutajitahidi kutafuta wale wadhamini, tutazungumza nao watusaidie, manake kuona hivi. Lakini mwisho wa siku inaturudia kwamba tutimize wajibu wetu na tuhakikishe kwamba wale wadhamini au wafadhili wanapokuja, yale masharti yao au conditions zao wanazozitoa na sisi tuwe tuko tayari kufanyeje, kuzitekeleza. Wamezungumza wengi, sio kama hayaniumi, suala la kuzalisha wachezaji, kwamba Zanzibar ilikuwa ni chimbuko la kuzalisha wachezaji. Na kweli ukisoma historia kwenye vitabu, ukikaa na watu wanaojua mpira pale, babangu akikwambia mambo una feel kitu. Lakini niseme tunajibeza wenyewe. Kwa mfano, kilabu kinacheza mpira, kilabu A, kilabu B, uwanjani hakuna watu. Hivi moja kwa moja jukumu la kuweka watu wakajaa kwenye uwanja wa Amani ni la nani? Tumejibrandi vipi kama timu? Tuna wachezaji wa aina gani? Ndani ya vilabu viwili au vile vilabu vinavyocheza, kilabu kama kilabu kikoje, mfumo wake, muundo wake? Pamezungumzwa hapa Jang'ombe Boys na Taifa Jang'ombe. Enzi zangu nakumbuka mimi niko nasari na kaa barazani kwetu watu wanatoka mpirani, mpaka namwambia ma, hawishi tu, mbona wanapita wengi hawa, kuna nini? Ananiambia hao mwanangu anatoka mpirani. Miembeni inacheza. Tuna watu hawamaliziki, unajiuliza hawa wanatoka wapi? Wanapita pale wanotukana, manake pengine uwanjani mtu unajua ile vibe, manake unaliona, unalisoma mambo ambayo yamekufa. Sasa jamani, ndio wizara imepunguza watu kupeleka uwanjani. Tujitafakari, tuone tunafanya nini kwa pamoja. Manake mkishajua kwamba tutafanya vipi kurejesha hamasa ya mpira, halafu mkiona kwamba kwenye hili sisi hatuwezi, serikali ndio inaweza, njooni. Veteran tumewaita kama wizara, tumekaa nao na nimewaahidi kwamba kila muda utakapoturuhusu tutakuwa tunakaa, lakini wakanipa yao mengi, kaambia ngoja tuyafanyie kazi. Naamini kwenye mambo yalotupa mengi tumefanyia kazi. Manake tukikutana tena kuna jambo limesaulika, mnatukumbusha. Mikono ya wizara hii iko, milango ya wizara hii iko wazi. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, hili soka hili ili lirudi kwenye hadhi. Kwanza hapa leo sote ndani ya mioyo yetu tuseme kwamba tunaweza kulirudisha soka la Zanzibar kwenye hadhi yake. Tujikubalishe. Tujikubalishe kwa vitendo. Halafu tusiwe watu wa kukaa kutupia tupia lawama, kutupia tupia lawama. Ukishakuona kuna jambo na kuna way forward pia iseme. Sio unatupia tupia lawama. Mimi nakumbuka nilikwenda Pemba mwaka jana, nikakutana na baadhi ya wadau. Wakatoa maoni yao, tukayachukua. Matokeo yake narudi Unguja tu mtu kaenda kwenye press conference. Kaitisha waandishi wa habari, anawaambia Mheshimiwa Rais, huyo tabia hafai, muondoe huyo. Ndugu yangu, nimekuja kwenye mkutano, mumesema ya kwenu ya ufafanuzi mumepewa. Wewe unataka kutafuta umaarufu kwa kusema mimi niondoshwe. Sasa huu mwaka wa pili na nusu mimi bado niko hapa hapa. Wamebadilika mawaziri tele, mimi nimeondoshwa. Jamani, tusiwe hivyo Wazanzibari, tunajikwamisha sisi wenyewe. Manake unao uwezo hata personal kunifuata kama waziri, mnakuja wengi. Nani nilofungia milango? Nani nilomkatalia? Kwa hivyo niseme ndugu zangu, kwenye hili tushirikiane kwa pamoja, ndipo tutavuka. Niwapongeze sana TV3. Sana sana sana. Naamini munaanza kuona manake kumbe hapa kuna changamoto, lakini inaonekana kabisa hamjavunjika moyo, mnasema hapana, tunataka kuisaidia Zanzibar kuendeleza soka hili.
Kwa hivyo nikuombeni sana sana sana, msichoke. Tukianza kwa pamoja tutatengeneza historia kwa pamoja. Namalizia kutumia jukwaa hili kwa mara ya kwanza sijaonekana nikiwapongeza ndugu zangu wa Mlandege. Nawapongeza sana. Wamemnukuu Nelson Mandela, viongozi wangu wengi na mimi namnukuu kwenye hili. Aliwahi kusema it is always seems impossible until it's done. Mlandege wameweza. Baadhi yetu tumeanza kuwaunga mkono watu wa timu nyingine Wazanzibari. Oh, wamebebwa, wamehivi. Lakini nataka nikwambieni, mimi sijui mpira sana, lakini mpira ulichezwa bwana. Mlandege walicheza mpira bwana. Hata huko maulaya, huko kwenye hayo maligi ya Ulaya kuna fault kibao zinatokea kwa sababu wanaochezesha mpira at the end ni nani? Binadamu. Lakini wale watoto msiwabeze, wapeni moyo, wamecheza mpira. Wana makosa yao wamefanya kwenye vikao vyetu vya ndani huko visivyotumia hizi media, tutaambia. Kwa sababu tunajua, unajua tena waandishi wa habari anataka pale kidogo ndo anachukua, anajua ataenda kuuza huko. Kwa hivyo niseme ndugu zetu wale tuwapongeze, tuwape moyo, na tuliwaahidi, nikwambieni tu ukweli, sisi tulikwenda na tulitengeneza sana kwamba Wazanzibari siku ile sote tufanyeje, tuungane. Tizameni ndani ya uwanja zile dakika za mwisho, watu tulivyowasha tochi za simu, tunawaimbia nyimbo za hamasa na tizameni performance. Kwa hivyo hivi ile ndio inavyotakiwa, manake pale tumeondoka na something to learn. Kwenye vilabu vyetu vya kawaida turudishe hilo vibe. Lakini niseme tu kwamba nimelichukua na nimeguswa na la udhamini au ufadhili wa Central League, talifanyia kazi. Kaka yangu diaspora alisema kuna usemi unasema wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini. Kwa hivyo halitotushinda ndugu yangu, tutalichukua, tutalifanyia kazi. Narudia tena, haki bila ya wajibu hakuna kitu. Kila mtu atimize wajibu wake tu nani. Na mengine mengi pale nilikuwa na note down kwa kweli. Nataka niseme nimeyachukua na nitakwenda kuyafanyia kazi na timu yangu. Kamishna wangu yupo ananisaidia sana, namshukuru, na katibu mtendaji ananisaidia, hata mrajisi wetu wa vyama vya michezo anatusaidia. Kwa hivyo wote hao tutakaa pamoja, na kama nilivyosema TV3 nitaomba sponsorship ya kipindi chengine. Sasa hivi nikitoka hapa mumenipa nguvu ya kwenda kuwabana wafadhili matajiri wote wa Zanzibar. Sitaki kujisifu, lakini hata mheshimiwa diaspora na najua kama nina ushawishi fulani. Unajua mwanasiasa unatakiwa uwe na ushawishi, sio kupiga piga kelele tu kwenye majukwaa. Kwa hivyo tutajitahidi, naondoka na hiyo spirit, na nataka waje waonekane live na TV3 ili sasa tuanze kurudisha ukaribu nao, tuwajenge imani, tuwaambie jamani, tuliteleza, tulikosea, tumeyaweka sawa, tumeyarekebisha, rudini. Uzalendo kwanza, hapa ni kwenu, wekezeni, vijana waoneshe vipaji vyao. Kwa hivyo nashukuru sana, nimefurahi na nimefarijika kuwepo hapa. Sioni kupoteza muda, sioni kupoteza wakati. Nashukuru mumenipa pia instruments nyingine za kwenda kuzifanyia kazi, za kwamba nisikae kae tu ofisini nikaona mambo yanakwenda, kumbe kuna pahala kidogo kunaharibika. Baada ya kusema hayo, naendelea kuwashukuru na watakieni kila la heri, na waahidi vikao hivi vitakuwa endelevu kwa ajili ya kuboresha soka letu. Pia nitakuwa na rai nyingine, tuandae kikao tukizungumza haya hata na wachezaji wenyewe wawepo. Manake mchezaji anafanya vizuri anapata kujisikia, anafanya vibaya anapata. Tutengeneze yani program moja kubwa kabisa, lakini itakuwa ni program za hatua kwa hatua. Nakushukuruni sana na wapenda wote, tuko pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana, tunaomba tusimame. Asante Mheshimiwa Waziri, anarudi kukaa tumalize kwa sababu asante. Tumpigeni makofi kabla hajakaa jamani.